Ebana, inawezekana mafanikio aliyopata Diamond kutokana na ngoma yake ya Komasava kupigwa au kusikika na kwenda katika level za kimataifa, inawezekana imewakera baadhi ya watu. Bahati mbaya hao baadhi ya watu pengine ni Watanzania au wa kutoka sehemu nyingine mbalimbali. Cha ajabu na cha kusikitisha ni kwamba wengine wanasema mambo tofauti na vile jinsi ilivyo. Wengine wanasema amemlipa Chris Brown kucheza hiyo ngoma au la. Sasa Roma Mkatoliki ameona asiwafumbie macho na pengine hiyo issue imemkera sana. Sasa akawaandikia waraka wake. Yes, nitakusomea hapa. Nitakusomea waraka kutoka kwa Roma Mkatoliki. Amesema, sema wabongo noma. Mwanetu Mwambino kuna matukio alikuwa akiyafanya, raia zilimsagia kunguni zikimsema hana kibunda. Utasikia kavaa saa feki, hana mchele wa kununua uji, mara kanunua pira second hand, hana hela. Juzi Breezy kacheza mua wake, raia wanakuambia Chris hajaucheza kwa kupenda kwake, ni Bigi kamlipa hela ndefu. He, ghafla. Yani raia wale wale waliomsema mwanetu hana kibunda leo wamempiga U-turn kama la Shekilango pale. Wanakuambia kamlipa Brown. Washasahau kama walisema hana mpunga. Yani wabongo hamueleweki mnataka nini? Mwanetu kajipata, tusimkunjie. Someni Yohana sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 11. Yes, haya ni maneno sio ya kwangu bali ni maneno ya Roma Mkatoliki baada ya kuona pengine baadhi ya watu wameanza kumtupia madongo Diamond Platnumz kwa ngoma yake ya Komasava kuchezwa na kupigwa katika sehemu mbalimbali za dunia. Of course ngoma imeenda viral sana. Imeenda viral, imefika mbali, ikianza kupigwa katika klabu makubwa sana ikiwemo huko Ujerumani na sehemu nyingine kubwa tu. Pengine kuna watu ambao walikuwa hawapendi na hawataki pengine ngoma ifike huko au wanaona ni maajabu. Sasa wewe kama shabiki wa entertainment Bongo Tanzania, wewe unaonaje? Je, hii ni attitude ya Waafrika? Ni attitude ya Wabongo kwamba kusema neno fulani na baadaye kugeuka, au ni kwamba kule walikuwa wampendi Diamond au wanamkubali, au ni challenge wanampatia ili jamaa kaze zaidi, au pengine inawezekana inawauma? So tuandikie hapo chini kwenye comment tuweze kujua nini maoni yako kwa Watanzania au kwa Wabongo. Je, ni kweli kwamba sometimes sisi Wabongo hatueleweki tunataka nini, au ni maoni ya Roma Mkatoliki mwenyewe? Tuandikie hapo chini kwenye comment. And this is Karim and this is KD Podcast. Ciao.